Mingi imekuwa ikifanywa ndani ya nchi hii ili kuleta urahisi wa usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, na kwa maana hiyo kujenga uchumi wetu. Mradi huu wa upanuzi wa barabara ya New Bagamoyo sehemu ya Morogoro mpaka Mwenge umeshaelezwa vizuri na waziri, lakini pamoja na mtendaji wa TANROADS wameeleza vizuri na gharama na ulivyoanza na ulivyosimamiwa. Mimi sitaki nirudie, lakini ninalotaka kufanya hapa ni kumpongeza au kushukuru serikali ya Japani kupitia balozi. Your Excellency Ambassador Shinichi Goto, I would like to convey our utmost gratitude for the support given to our country from the government and the people of Japan. You have been supporting us in different arenas, in different development of infrastructure in our country. So we are very much grateful for the support which you have been giving, offered to Tanzanian government and Tanzanian people. Our promise is to cherish our tradition and historical relation. So Tanzania is here reaffirming its commitment in working very closely with the government of Japan, and we hope our cooperation or relation would be heightened from strength to strength. Thank you so much. But we have also taken note of the challenges which JICA has highlighted, challenges which have been faced during the implementation of the just ended, just completed project. And the government is going to take care of that to make sure that these challenges are not happening in the future when we are doing the infrastructure development in our country. So thank you so much. And I've also taken note and I'm saving the date for the TICAD meeting in Tunisia. Yeah, thank you so much. Ndugu viongozi na wananchi, ni matarajio yangu kwamba upanuzi wa maboresho yaliyofanyika kwenye barabara hii, licha ya kuleta nafuu kubwa kwenye kero ya msongamano wa magari, tatupunguzia ajali kama ilivyosemwa hapa wakati wa kutoka na kuingia eneo la kibiashara la jiji la Dar es Salaam. Pamoja na upanuzi na uboreshaji wa barabara hii, serikali ya awamu ya sita inaendelea au itaendeleza jitihada za kufanya maboresho katika kukabiliana na kero na msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam na kwengineko nchini kwa kufanya upanuzi wa barabara, ujenzi wa barabara za juu, yani flyovers, na kujenga madaraja yatakayotoa nafasi barabara kupitika kwa vizuri. Kama nilivyosema, kuna miradi mingi ambayo nyuma ilifanyika, na kusema tu michache ni ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza, lakini jana nimekwenda kuweka jiwe la msingi la awamu ya pili inayoelekea kule Mbagala, ambayo jana pia nimepata taarifa kwamba mradi ule utaendelezwa mpaka Vikindu kule Mkuranga. Hizo ndizo jitihada za serikali na hiyo ni awamu ya pili, lakini pia kuna awamu ya tatu, ya nne na ya tano kwenye mradi huu. Lakini jengine, serikali pia imejenga daraja la juu la Mfugale ambayo tayari limekamilika na linatumika, ujenzi wa barabara za juu pale John Kijazi Ubungo Interchange ambao umekamilika, lakini pia upanuzi wa barabara Morogoro kutoka Kimara hadi Kibaha ambao unaendelea, na ni matumaini yangu kwamba karibu tutamaliza na tutakwenda kufungua. Lakini pia mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka kama ilivyosema ile awamu ya pili. Aidha, awamu ya tatu, ya nne na ya tano ya mradi wa mabasi yaendayo haraka tayari tunaufanyia kazi na tutakwenda kuanza ujenzi wake. Tayari tumeshapata baadhi ya fedha kutoka Benki ya Dunia na tunaendelea kutafuta fedha kwa kumaliza mradi huu wa mabasi yaendayo kwa haraka. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam inabadilika.
Dar es Salaam ya miaka 4-5 nyuma sio hii ya leo. Ukienda mitaa ya hapo Kinondoni, nenda Magomeni, ukiingia mitaani lami imesambaa, tofauti ilivyokuwa miaka 4-5 nyuma. Dar es Salaam leo mabarabara ni mapana, ni jiji haswa. Kwa hiyo sura ya Dar es Salaam inabadilika. Hatuna budi kuenzi na kutunza miundombinu inayojengwa ndani ya jiji letu. Ndani ya Dar es Salaam kuna mradi wa DMDP ambao umefanya hayo ninayosema, ujenzi wa madaraja, maflyover, mwendo kasi, na hivi karibuni tunafikiria sasa ndani ya serikali kwenda kuiendeleza Jangwani kwa njia tutakayokubaliana. Kwa hiyo Dar es Salaam inabadilika. Jinsi jiji linavyobadilika, ndugu zangu, niwaombe sana na wananchi tubadilike. Tubadilike kifikra, tubadilike kimatendo. Miradi hii inataka kutunzwa. Ndani ya Dar es Salaam kuna mambo mengi yanatokea. Kuna wananchi ambao hawaoni kwamba miradi hii ni fedha nyingi zinatumika na inahitaji kutunzwa. Kuna watu ambao wanatupa tu mataka na kuziba mitaro ile inayopeleka maji maeneo ambayo yatoke maji nje na wananchi. Watu wanatupa tu taka, hawajali kama mitaro ile itaziba au itapeleka maji, mradi yeye katoa taka kwake kamimina pale. Kuna watu mvua kidogo zikinyesha wamefungulia vyoo vyao na kumimina kwenye mitaro kule bila kujali watoto wetu. Wakati mwingine watundu hawasikii, wanaingia kwenye mitaro ile wanakwenda kubeba maradhi. Lakini kuna wanaochimba michanga kwenye miundombinu ambayo imejengwa na kufanya miundombinu ile isiwe na umadhubuti unaotarajiwa. Kuna mambo kadhaa yanayofanyika huko. Wanaopaki gari pembeni na kuachia mafuta na kufanya barabara zitoboke, na barabara ikitoboka ndio mwanzo wa ubovu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tabia za ajabu ajabu, ndugu zangu, zimekuwa zikifanyika. Niombe sana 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 ndugu zangu wa Dar es Salaam, na kwa sababu nazungumza hapa Tanzania nzima, tuende tukatunze miundombinu tunayoijenga. Miundombinu hii inayojengwa huwa inajengwa kwa umri kadhaa. Pesa inayotumika na kuweka barabara tunakisia itakwenda kwa umri kadhaa. Sasa tunapoharibu tunaitia serikali tena hasara kurudi kutengeneza, na umadhubuti wa ule muundombinu unakuwa unaathirika. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, tubadilike. Twendeni na kasi ya maendeleo jinsi yanavyoletwa. Tupokee miradi, tuitunze na tuitumie vile ipasavyo. Tufuate sheria za kutumia miundombinu inayojengwa. Nawasihi sana ndugu zangu na wananchi wote wa Tanzania kuzingatia sheria ili kuweza kupata manufaa yaliyokusudiwa katika kujenga barabara na miundombinu hii. Ndugu zangu wananchi, kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri kwamba ujenzi na ukarabati wa barabara, madaraja, miundombinu yake nitakayoizindua hapa leo au hivi punde una gharimu fedha nyingi ambazo waziri amezitaja na mtendaji amezitaja, wa TANROADS amezitaja. Lakini niseme kwamba ni muhimu sote tukatoa umuhimu wa kipekee kama nilivyosema katika kutunza miundombinu hiyo. Aidha, nizitake Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na TANROADS kuhakikisha kazi za ujenzi na ukarabati wa barabara na madaraja zinatekelezwa kwa viwango vilivyokubaliwa kimkataba ili zimudu kwa muda uliokusudiwa. Serikali itaendeleza juhudi za kuimarisha mfuko wa barabara ili barabara zote ziendelee kufanyiwa matengenezo ya uhakika na kwa wakati. Pia serikali itafanya kila juhudi kupata fedha za kutosha kwa ajili ya matengenezo ya barabara zote nchini kupitia wakala wa barabara kuu na za mikoa TANROADS, lakini pia zile barabara ndogo ndogo kupitia TARURA ambayo iko chini ya TAMISEMI na TAMISEMI iko kwenye ofisi yangu. Nadhani mmeanza kuona kwamba TARURA Bajeti waliopewa mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Mwaka huu tumetoa fedha nyingi sana kwa TARURA na lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa barabara za vumbi na tunakuwa na barabara zinazopitika kwenye misimu yote, hata kama tutachelewa kuziwekea lami, lakini ziwe zinapitika kwa misimu yote.